Mwanamke simama, paza sauti na chukua hatua kutokomeza ukatili wa kijinsia na rushwa ya ngono maeneo ya kazi. Kuna wanawake wako makazini kupitia rushwa. Huyu mtu aliyepitia kazini, aliyepata kazi kupitia rushwa ya ngono, aliyefaulu kupitia rushwa ya ngono, tatizo lake ni nini? Kwanza, inawezekana uwezo wake ni mdogo, tukubaliane hilo, ana uwezo mdogo. Kwa hiyo kitaifa, hasara kubwa kwamba tunatengeneza watumishi kwenye sekta na idara mbalimbali wasiokuwa na ufanisi makazini. Huyu aliyepata kazi kupitia rushwa ya ngono, tatizo lake jingine ni nini? Amemnyima fursa yule mwenye